Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakukaribisha tena siku ya leo. Karibu tena katika ibada yetu ya siku ya leo. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watu wote ambao tumeungana nao kuanzia siku ya jana, na tumekuwa na watu wengi ambao wamefuatilia au wanafuatilia ibada hii kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana, na we are so excited kupokea tena na kujifunza neno la Mungu tena jioni ya leo pamoja. Kwa hiyo mkaribishe na mtu mwingine, tumie message au mpigie simu au tumie link ili aweze kuungana pamoja nasi siku ya leo, na kwa kufanya hivyo Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Mungu atakubariki sana. Basi nikukaribishe na nikukumbushe tu mambo machache kwamba tuna kongamano la wabeba riziki wa familia ambalo litafanyika pale kwenye ukumbi wetu wa Suma JKT Mwenge mwezi wa 9 tarehe 11, 12 na 13. Na tarehe 11 itakuwa siku ya Ijumaa. Kongamano letu litaanza saa 9 kamili jioni mpaka saa 2 kamili usiku. Lakini siku ya Jumamosi kongamano litakuwa la siku nzima kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni. Na siku ya Jumapili tutaanza saa 9 kamili jioni mpaka saa 2 kamili usiku. Kwa hiyo Mungu akupe nafasi na endelea kujiandaa, uko mkoani, uko nje ya nchi, mahali popote unaponitazama, uko hapa Dar es Salaam, Mungu akupe nafasi ya kufika kwenye kongamano, na tutafurahi sana tukikuona na tukishirikiana pamoja na wewe. Na sambamba na hilo, bajeti yetu ya kongamano ni milioni 34, milioni 34, na tunamshukuru Mungu kuna watu ambao wameanza kusimama pamoja nasi katika kubeba gharama za kongamano. Kwa hiyo nikuombe sana na wewe unayenisikiliza na kunitazama, 1,000 yako, 10,000 yako, 100,000 yako, milioni, milioni 2, kadiri Bwana anavyokusaidia na kukujalia, hakikisha na wewe unapanda mbegu kwenye maandalizi ya kongamano, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Mungu atakubariki sana. Na wale ambao waliweka nadhiri, wale ambao waliweka nadhiri kwa ajili ya sadaka ya kuwezesha kongamano, Mungu akusaidie uweze kumaliza na kutoa hiyo nadhiri yako, kwa sababu Biblia inasema ukiweka nadhiri usipoiondoa, Mungu anaidai kwako kama dhambi. Na Biblia inasema ni afadhali usiweke nadhiri kuliko uweke nadhiri na ushindwe kuiondoa. Kwa hiyo hakikisha unaondoa nadhiri yako, hakikisha unamaliza ili injili ya Mungu iweze kusonga mbele, na mbingu na Mungu wa mbinguni atakubariki na mbingu zitakufungukia kwenye kila jambo unalolifanya katika jina la Yesu. Lakini pia nikupe tangazo hili, Jumamosi hii tutakuwa na maombi pale Suma JKT Mwenge kwenye ule ukumbi mdogo, ukumbi wa Umoja Hall. Na kwenye ule ukumbi wa Umoja ule mdogo, ukizunguka nyuma kuna gorofa. Kwa tutakuwa nyuma ya ule ukumbi wa Umoja na tutakuwa pale juu gorofani, na tutakuwa na maombi ya shukrani, lakini pia maombi na maombezi. Tutakuwa na maombi ya shukrani kumshukuru Mungu kwa ajili ya mkesha wa tarehe 31, lakini pia tutakuwa na maombi na maombezi. Kwa hiyo kama uko Dar es Salaam, hakikisha unafika, Ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Kwa hiyo ukija zaidi ya saa 7 hautatukuta. Ukifika zaidi ya saa 7 hautatukuta, ni saa 3 mpaka saa 7 kamili asubuhi. Kwa hiyo karibu sana, na mjulishe na mtu mwingine ili aweze kufika pale Mwenge. Ni ukumbi ule wa Umoja Hall, unazunguka nyuma ya ukumbi, alafu kwa juu yake kuna gorofa. Kwa tunakutana hapo. Karibu sana na nitafurahi sana kukuona. Basi funika macho yako niombe kwa ajili ya siku ya leo tena. Mungu, tunakutukuza, pokea sifa na heshima. Tuko tayari tena useme na mioyo yetu jioni ya leo. Na asante kwa sababu neno lako linatuhuisha na kutuponya na kutupa maarifa na kututia nguvu, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Nipungie mkono kama uko tayari. Nipungie mkono usiku wa leo kama uko tayari tena kupokea kutoka kwa Bwana. Nipungie tu mkono, pungie tu mkono na niandikie tena hapo kwamba mwalimu, niko tayari, niko tayari mwalimu, niko tayari tena siku ya leo. Niandikie tu hapo kwamba mwalimu, ninakuelewa, niko tayari tena jioni ya leo. Na tupungiane mikono, tupungiane mikono. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya darasa hili zuri. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya darasa zuri hili, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Kwa tupungiane mkono, tupungiane mkono, tupungiane tu mkono usiku wa leo tena. Na andika tu hapo, mwalimu, niko tayari tena kwa ajili ya siku ya leo, niko tayari tena kwa ajili ya siku ya leo. Na leo ni siku yetu ya pili. Leo ni siku yetu ya pili, na tumekuwa na somo linalosema alisema moyoni mwake. Alisema moyoni mwake. Alisema moyoni mwake. Na tumesimama na kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 9 na ule mstari wa 20 mpaka wa 22, na tumetazama habari ya yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Na Biblia inasema aligharamiwa kwa mikono ya matabibu wengi, lakini hakukusaidia kitu chochote kile. Na baadaye Biblia inasema huyu mama alisikia habari za Yesu. Alisikia habari za Yesu. Na aliposikia habari za Yesu, Biblia anasema baada ya kusikia alisema moyoni mwake. Alisema moyoni mwake, nikigusa tu pindo la vazi lake nimepona. Alisema moyoni mwake. Sijajua wewe unasema kitu gani kwa habari ya ndoa yako, unasema kitu gani kwa habari ya uchumi wako, unasema kitu gani moyoni mwako? Kwa sababu inawezekana kabisa kile unachokisema kwenye midomo yako, kile unachokisema kwa midomo yako, inawezekana sicho unachosema kwenye moyo wako. Moyo wako unaweza ukawa unasema kitu kingine na midomo yako inasema kitu kingine. Unaweza ukasema unamwamini Mungu, lakini moyoni, moyo umeshakata tamaa kwa sababu ya unachokipitia au kwa sababu ya mahali unakopita. Na kuna mtu unaweza ukasema Bwana asifiwe kwenye midomo yako, na watu tukajua kabisa kwamba unampenda Mungu na unamwamini Mungu, lakini moyoni unajiuliza, moyo wako unasema, Mungu, hata lini utanisaidia? Hata lini utaniponya? Hata lini utanifungua? Hata lini utanivusha? Kwa inawezekana kile unachosema kwa midomo yako sicho moyo wako unachosema, sicho moyo wako unachosema. Na huyu mwanamke aliposikia habari za Yesu, the Bible says huyu mama alideclare kwenye moyo wake akasema, nikigusa tu pindo la vazi lake nimepona. Na kweli alipogusa pindo la vazi, Maandiko yanasema msiba wake ulikauka pale pale, na akapokea uponyaji na akapokea uzima, na ule msiba ukaondoka kwenye maisha yake. Lakini jana nilikuonyesha jambo hili kwamba Biblia imeanza kwa kusema mwanamke aliyekuwa anatokwa damu kwa muda wa miaka 12, hawakutaja jina lake. Na nilikuonyesha kwa habari ya Bartimayo yule kipofu, maandiko yanaanza kumtambulisha ya kwamba na mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu. Kwa unaona shida ya upofu inatajwa baada ya identity yake, baada ya majina yake kutajwa. Kwa hiyo maana yake usiku aliyokuwa anaupitia au jioni yake aliyokuwa anaipitia haikubadilisha identity yake, haikubadilisha utambulisho wake. Lakini huyu mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12, hii jioni aliyokuwa akiipitia ilifika mahali ikabadilisha utambulisho wake, ilifika mahali ikabadilisha identity yake. Na nilizungumza jana kwamba jioni tunazozipitia hazifanani. Jioni yako na jioni ya mtu mwingine havifanani. Kuna mtu jioni anayoipitia kwenye uchumi imebadilisha na identity yake. Kuna mtu jioni anayoipitia kwenye mahusiano imebadilisha na utambulisho wake. Kuna mtu jioni anayoipitia kwenye biashara imebadilisha na utambulisho wake. Lakini kuna mwingine, pamoja na kwamba unapita kwenye jioni, bado hiyo jioni haijabadilisha utambulisho wako. Huyu Bartimayo kipofu hakuwa anatambulishwa kwanza kama kipofu, alikuwa anatambulishwa kwanza kwa utambulisho, kwa majina yake. Lakini huyu mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12, ukitaka kumtafuta kwenye ule mji au mtaa aliokuwa anaishi, lazima umtafute kwa shida alionayo. Lazima useme namtafuta yule mama anayetokwa na damu, namtafuta yule dada anayetokwa na damu. Lakini ukimtafuta kwa jina lake unaweza usimpate, kwa sababu shida aliyokuwa anaipitia ilifika kiwango cha kubadilisha mpaka jina lake, ilifika kiwango cha kubadilisha utambulisho wake. Na mwezi huu wa 9 Mungu anasema hicho kikombe hautakinywea tena, hicho kikombe hautakinywea tena. Na Mungu analeta asubuhi yako kwenye biashara, Mungu anaiamuru asubuhi yako kwenye mahusiano, Mungu anaiamuru asubuhi yako kwenye kampuni yako, Mungu anaiamuru asubuhi kwenye familia yako, na hicho kikombe hautakinywea tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hicho kikombe hautakinywea tena. Na ningetamani kuona washindi wanaoandika hapa kwa imani ya kwamba hiki kikombe sitakinywea tena, hiki kikombe sitakinywea tena. Na mwezi wa 8 Mungu anabadilisha utambulisho wako. Mwezi wa 8 Mungu anabadilisha utambulisho wako. Mungu ana change identity yako. Mungu anabadilisha utambulisho wako. Mwezi wa 8 ninaona Mungu akitambulisha utambulisho wako katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu anaposema ya kwamba hicho kikombe hautakinywea tena, maana yake yuko serious na kubadilisha utambulisho wako. Sijajua utambulisho uliotembea nao, sijajua ni utambulisho gani unatembea nao, sijajua ni utambulisho gani unatembea nao kwenye ndoa, sijajua ni utambulisho gani ambao unatembea nao kwenye biashara, sijajua ni utambulisho gani ambao unatembea nao kwenye mahusiano. Lakini mwezi wa 8 ninayo habari njema ya kwamba Mungu anaenda kubadilisha identity yako.
Mungu anabadilisha utambulisho wako, na ninaona utambulisho wako Mungu akiubadilisha. Ninaona Mungu akibadilisha utambulisho wa biashara yako. Ninaona Mungu akibadilisha utambulisho wa mahusiano yako. Ninaona Mungu akibadilisha utambulisho wa uchumi kwenye maisha yako. Hautatafutwa tena kwa jioni unayoipitia. No, Mungu ana change identity yako. Mungu anabadilisha address yako, anabadilisha anwani yako katika jina la Yesu Kristo. Ningeona washindi wanaopokea. Andika tu kwa imani, utambulisho wangu unabadilika mwezi wa 8. Mungu anabadilisha utambulisho wangu mwezi wa 8. Mungu anabadilisha utambulisho wangu mwezi wa 8. Na hicho kikombe hautakinywea tena. Andika tu hapo kwa imani as much as you can, na nipungie mkono kama unaamini kwamba mwezi wa 8 Mungu anaiamuru asubuhi kwenye maisha yako. Mungu analeta pambazuko kwenye biashara yako. Mungu analeta pambazuko kwenye ndoa yako. Mungu analeta pambazuko kwenye uchumi wako. Mungu analeta pambazuko kwenye biashara yako. Mungu analeta pambazuko kwenye afya yako. Kama unaamini nipungie mkono. Kama unaamini nipungie mkono. O ratabakori andarabasaka kanderebashata. Kuna dada unanisikiliza, ninaona Mungu akiamuru asubuhi kwenye maisha yako. Kuna mama unanisikiliza, ninaona Mungu akiamuru asubuhi kwenye familia yako na kwenye ndoa yako. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mungu anaiamuru asubuhi yako kwenye kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ningeona washindi wanaoandika hapo, ninapokea pambazuko langu, ninapokea asubuhi yangu. Oh, kandarabasaka, hiki kikombe hautakinywea tena. Andika tu hapo kwa imani, andika tu hapo kwa imani katika jina la Yesu. Andika tu kwa imani katika jina la Yesu. Andika tu hapo kwa imani katika jina la Yesu. Hiki kikombe hautakinywea tena katika jina la Yesu. Andika kipengele cha leo. Angalau nilikuwa nakupa muhtasari ili uweze kujua mahali tulikotoka jana na iwe rahisi kupokea kitu ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya siku ya leo tena. Kipengele cha siku ya leo, andika: usiruhusu kile unachokiona leo, usiruhusu kile unachokiona leo kikufanye usiamini kile Mungu amekuandalia kwenye kesho yako. Usiruhusu kile unachokiona leo kikufanye usiamini kile Mungu amekuandalia kwenye kesho yako. Kesho yako ni njema kuliko leo yako. Na ndio maana nilikwambia wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, Biblia anasema kwenye ile siku ya kwanza alicommand light, aliamuru nuru itokee, na akatenga giza na akavitenganisha na nuru, na giza akaliita usiku na nuru akaiita mchana. Na alipomaliza hiyo siku ya kwanza, maandiko yanasema ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza. Na nilikueleza ya kwamba Mungu anavyoitaja siku sio kama wanadamu tunavyoitaja siku. Mungu anaanzia kwenye jioni kwenda kwenye asubuhi. Na inawezekana leo ni jioni yako. Hata wakati Mungu anaanza kuumba, Biblia anasema nayo nchi ilikuwa imefunikwa na giza. Ilikuwa imefunikwa na giza. Lakini pamoja na kwamba uso wa nchi ulikuwa umefunikwa na giza, bado Mungu aliamini ya kwamba kesho ni nzuri kuliko leo. Na ndio maana akacommand light, akaamuru nuru kutokea. Akasema na iwe nuru katikati ya giza.
na nuru ikatokea. Na nuru akaiita mchana na giza akaliita usiku. Kitu gani nataka niseme na wewe? Nataka ujue kwamba kabla haujaenda kwenye utukufu, kabla Mungu hajakupeleka kwenye destiny yako, kwenye hatima yako, lazima utaanzia kwenye jioni. Na kwa sababu hiyo, kwenye jioni kuna giza, kwenye jioni kuna aibu, kwenye jioni kuna utupu, kwenye jioni kuna kukataliwa, kwenye jioni kuna kutokupewa heshima, kwenye jioni kuna kutemewa mate. Sasa kitu Mungu anachotaka kusema na wewe usiku wa leo ni kwamba usiruhusu unachokiona leo kwenye jioni yako kikufanye usiamini kile Mungu amekuandalia kwenye kesho yako. Kesho yako ni nzuri, kesho yako ni njema kuliko leo yako. Kesho yako kwenye biashara ni nzuri na ni kubwa mno kuliko leo yako. Kesho ya NGO yako ni kubwa na ni nzuri kuliko leo yako. Kesho ya ndoa yako ni nzuri na ni kubwa kuliko leo yako. Kesho ya uchumi wako, kesho ya huduma yako, kesho ya kipawa chako ni nzuri na ni kubwa sana kuliko leo yako. Na kwa sababu hiyo usiruhusu unachokiona leo, oh radabasaya, usiruhusu unachokiona leo kikufanye ushindwe kuamini yale ambayo Mungu amekuandalia kwenye kesho yako, yale ambayo Mungu amekuandalia kwenye familia yako, yale ambayo Mungu amekuandalia kwenye uchumi wako, yale ambayo Mungu amekuandalia kwenye hiyo biashara. Na mimi nataka kuona watu wanaoamini ya kwamba kesho yako ni nzuri kuliko leo yako. Natamani kuona ukiandika hapo ya kwamba kesho yangu ni nzuri kuliko leo yangu, kesho yangu ni ya heshima kuliko leo yangu. Oh, risa taraba koria saka. Nataka kuona ukiandika hapo ya kwamba nina kesho kubwa, nina kesho iliyo njema, nina kesho ya heshima, nina kesho ya kuinuliwa, nina kesho ya kukopesha mataifa, nina kesho ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, nina kesho. Na kuna mtu unanitazama, kesho yako ni kubwa sana kuliko unavyofikiri. Kesho ya kipawa chako ni kubwa kuliko unavyofikiri. Kesho ya maono ulionayo ni kubwa kuliko unavyofikiri. Na kwa sababu hiyo usiruhusu kile unachokiona leo kikufanye usiamini kile Mungu amekuandalia kwenye kesho yako. Your tomorrow is better kuliko leo. Kesho yako ni nzuri. Na nasikia msisitizo wa Roho Mtakatifu kwenye moyo wangu ukisema, sema hili neno na kulisema na kulisema na kulisema ili lijengeke kwenye moyo wa mtoto wangu huyu. Kesho yako ni njema kuliko leo yako. Kesho ya watoto wako ni nzuri kuliko leo yako. Kesho ya familia yako ni kesho ya heshima kuliko leo yako. Ni kesho ya heshima kuliko leo yako. Na wakati mchana nikiwa naomba kwa ajili ya siku ya leo, Mungu alinipa huu mstari wa kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 9. Na nataka tuusome huu mstari kwa utulivu mkubwa sana. Macho ubaoni, angalia huu mstari vizuri kabisa, na nataka usome na kuusoma kwa utulivu, na Mungu aumbe kitu kwenye maisha yako kupitia mstari huu. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 9. Maandiko yanasema hivi, ule mstari wa 9. Angalia anachosema pale kwenye skrini yako. Anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Nataka tusome tena huu mstari, usome tena vizuri. Anasema hivi, angalia kwa utulivu huu mstari, na ninaomba tena kipindi cha leo sikiliza na kusikiliza. Hata tukimaliza ibada ya leo, hakikisha somo la leo unalisikiliza na kulisikiliza na kulisikiliza. Na ukiweza kushare kwenye magrupu ya kazini, ukiweza kushare kwenye magrupu ya marafiki zako na kwenye magrupu ya familia, kuna mtu neno hili litainua moyo wake na kumpa hatua mpya ya kimaisha. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 9, nataka tusome tena kwa utulivu. Anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Alafu kwenye ule mstari wa 10 anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Hata mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kutufunulia sisi katika Roho, hata yale mafumbo ya Mungu Roho Mtakatifu anaweza akatufunulia. Lakini nataka uone Paulo anachoandika. Paulo anaandika, anasema kuna mambo ambayo macho yako hayajawahi kuona. Na kuna mtu unasema umemuona Mungu, na kuna mtu unasema umeyaona matendo ya Mungu, na kuna mtu unasema umeuona mkono wa Mungu. Nataka nikwambie usiku wa leo, kuna mambo ambayo macho yako hayajawahi kuona, na wala kuna mambo ambayo masikio yako hayajawahi kusikia, na kuna mambo ambayo hata kwenye moyo wako sio rahisi sana kuingia. Na Paulo anasema mambo ambayo wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu ni mambo ambayo hata kwenye moyo wako hayawezi kuingia kwa sababu ya mahali unakopita. Alafu Paulo anasema hayo ndiyo mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Wow. Oh, rabashaka. Yesu ni mzuri sana. Kumbe wakati unalia, Mungu anasema laiti kama huyu mwanangu, oh, macho yake yangeweza kufunguka ili aone mambo ambayo macho yake hayajawahi kuona, mambo ambayo nimemwandalia, asingelia, asingelia. Lakini macho yake hayajawahi kuona, masikio yako hayajawahi kuona, na wala hayo mambo hayawezi kuingia katika moyo wako, hayawezi kuingia katika moyo wako. Kwa hiyo kumbe kuna vitu Mungu ameniandalia kwenye kesho yangu, vitu ambavyo macho yangu hayajawahi kuviona, vitu ambavyo masikio yangu hayajawahi kuvisikia, na wala sio rahisi hata vikaingia kwenye moyo wangu kwa sababu ya ukubwa wake, Kwa sababu ya ukubwa wa vitu ambavyo Mungu ameviandaa kwenye kesho yako, kwa sababu ya ukubwa wa vitu Mungu alivyoviandaa kwenye biashara yako, kwa sababu ya ukubwa wa vitu ambavyo Mungu ameviandaa kwenye mahusiano yako na kwenye biashara yako, hata tukikusemesha haviwezi kuingia katika moyo wako, kwa sababu ni mambo makubwa ambayo macho yako hayajawahi kuona na masikio yako hayajawahi kusikia. Sasa unisikilize. Tunaishi katika kizazi ambacho watu wengi wanapima maisha yao kwa kuangalia yale wanayoyaona kwa macho yao. Tunaishi katika kizazi ambacho watu wengi wanapima na kuyaangalia maisha yao kwa kile wanachoweza kukiona leo, kile ambacho macho yao ya nje yanaweza yakakiona. Na kuna mtu unayapima maisha yako kwa hali ambayo macho yako ya nje yanaweza kuona, na sijajua macho yako ya nje yanaona kitu gani. Sijajua macho yako ya kibinadamu yanaona nini unapotazama mazingira yaliyokuzunguka. Macho yako yanaona nini? Na Paulo anatuambia ya kwamba kuna vitu ambavyo ni zaidi ya vile ambavyo macho yako yana upeo wa kuviona. Ni zaidi ya vile ambavyo masikio yako yanaweza kusikia. Paulo anasema kuna mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Kuna mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Na Paulo anasema ni mambo makubwa sana ambayo masikio hayajawahi kusikia, ambayo macho hayajawahi kuona, hayajawahi. Ni mambo makubwa sana. Oh, kandarabasaka. I can't wait to see. I can't wait to hear. Nasubiri nione hayo mambo makubwa kwenye maisha yako. Na mwezi wa 8 Mungu anaenda kuyafanya. Mungu anaenda kuyafanya. Nasema tena, mwezi wa 8 Mungu anaenda kuyafanya. Kwa hiyo changamoto tulionayo kwenye kizazi chetu, tunayapima maisha na kuyaangalia maisha kwa kile ambacho unaweza kukiona, kwa yale ambayo unaweza kuyaona. Na kuna mtu unaangalia kwenye akaunti yako ya benki, unaona hauna fedha, moyo wako unakata tamaa. Ukiangalia kwenye akaunti yako huna hata 100, huna hata jelo. Macho yako yanaangalia kwenye akaunti, ndiyo macho yako yanaishia kuona. Lakini Paulo anasema kuna mambo makubwa ambayo Mungu amekuandalia ambayo macho yako hayajawahi kuona. Kwa hiyo kile unachokiona leo kwenye akaunti yako huna hela, sio mwisho wa maisha yako, sio picha ya mwisho ya maisha yako. Na kuna mtu unaangalia familia yako unaona changamoto. Kuna mtu unaangalia maisha yako, ni kama vile maisha yako yamepoteza mwelekeo, ni kama vile maisha yako hayana maana, ni kama vile mahusiano hayana maana, ni kama vile biashara haina maana, ni kama vile huoni maana tena ya kuishi. Ndicho macho yako ya nje yanaweza kuona, ndicho maisha yako ya nje yanaweza kuona.
Kuna mtu unaangalia biashara yako, unaona hasara na unaona kama vile hiyo biashara inaenda kufa, ndicho unachokiona. Alafu moyo wako unaanza kusema labda haya ndiyo maisha Mungu aliyonipangia. Kwa nini? Kwa sababu ya kile unachokiona, kile unachokiona. Na kwa sababu ya kile unachokiona, moyo wako unapiga kelele, moyo wako umeingiwa na hofu, moyo wako unaanza kusema ya kwamba labda haya ndiyo maisha Mungu aliyonipangia, labda hiki ndicho kiwango cha maisha Mungu alichonipangia, labda haya maisha ya machozi ndiyo Mungu aliyonipangia. Moyo wako unasema, moyo wako unaongea, na sijajua moyo wako unasema kitu gani. Mungu amenituma usiku wa leo kusema na wewe ya kwamba kuna zaidi ya unavyoona. Kuna zaidi ya unavyoona kwenye familia yako. Kuna zaidi ya unavyoona kwenye ndoa yako. Kuna zaidi ya unavyoona kwenye biashara yako. Kuna zaidi ya unavyoona kwa watoto wako. Kuna zaidi ya unavyoona. Horisata rekanda bakoria saka. Kuna zaidi ya unavyoona. Kuna zaidi ya unavyoona kwenye uchumi wako. Kuna mambo makubwa ambayo macho yako hayajawahi kuyaona. Kuna mambo makubwa ambayo masikio yako hayajawahi kuyaona, ambayo Mungu amekuandalia. Na Mungu amenituma usiku wa leo kusema na wewe ya kwamba kuna zaidi ya unavyoona. Kuna zaidi ya unavyoona dada. Kuna zaidi ya unavyoona mama. Kuna zaidi ya unavyoona kijana. Kuna zaidi ya unavyoona baba. Kuna zaidi ya unavyoona. Oh, risanda bakoria shaka. Mungu afungue macho yako ya ndani uweze kuona zaidi ya yale uliyoyaona kwenye jana yako. Mungu afungue macho yako ya ndani uweze kuona zaidi ya ulivyoona kwenye uchumi wako, kwenye jana yako. Kuna zaidi ya unavyoona. Kuna zaidi, kuna zaidi ya unavyoona. Kuna zaidi ya unavyoona. Kuna zaidi ya unavyoona. Ngoja nikupe ushuhuda huu. Nilisema pia kwenye mkesha. Moja ya mkesha ambao ulinipa changamoto kubwa sana ni mkesha wa tarehe 31. Na tunakumbuka hapa Dar es Salaam kulikuwa na mikesha zaidi hata ya 20. Na mbaya zaidi na watumishi wakubwa ambao tunaheshimu neema zilizoko juu yao, na wao walikuwa na mikesha na wametandaza matangazo kila kona, kila kona. Alafu macho yangu mimi yakaangalia, sina TV ambayo imetangaza mkesha wangu, sina redio ambayo imetangaza mkesha wangu, sina mabango ya barabarani, hakuna mahali popote nilipoweka tangazo barabarani, ni kwenye social media. Moyo wangu kaanza kusema labda hayakuwa majira ya Mungu. Moyo wangu kaanza kusema, kwa nini usiahirishe huu mkesha ufanye wakati mwingine? Moyo ulianza kusema, lakini kumbe kulikuwa na zaidi ya ninavyoona. Kulikuwa na zaidi ya ninavyoona. Paulo anasema kuna mambo ambayo macho hayajawahi kuona, kuna mambo ambayo masikio hayajawahi kusikia, na wala hayawezi kuingia katika moyo wako. Nakumbuka kuna ndugu yangu mmoja tuko naye kwenye huduma, ni kiongozi. Nikawa nazungumza naye, namwambia lo, sijui tuahirishe tu mkesha. Kaniuliza kwa nini? Nikamtajia mikesha iliyoko mjini.
Nikamwambia sasa sijui kama watu watakuja. Akanambia mimi nachoona kipindi hiki tutakuwa na watu wengi kuliko tuliowahi kuwa nao. Nikamwambia alo, acha utani. Acha utani. Nikamwambia labda tungekuwa tumetangaza na TV au na redio au kusingekuwa na mikesha mjini, hapo ningekuamini. Nataka nikuonyeshe ya kwamba huyu ndugu yangu yeye alikuwa anaona, lakini mimi macho yangu yalikuwa hayajaona. Na tulipofika siku ya mkesha, nafikiri utakuwa umeona picha na wale tuliofika uliona, Mungu alileta watu zaidi ya tulivyowaza na zaidi ya tulivyotegemea. Tulikuwa tumeandaa viti 1000, lakini Mungu alituongezea watu 400. Kwa tukawa na watu 1400. 1400. Upeo wetu wa macho kuona tuliona 1000. Lakini Mungu anasema kuna mambo nimewaandalia ambayo macho hayajawahi kuona na masikio yenu hayajawahi kusikia na wala kwenye mioyo yenu hayawezi kuingia, mambo niliyowaandalia kwenye kesho yako. Na ndio maana usiku wa leo nimetumwa kusema na mtu mmoja ya kwamba kuna zaidi. Oh, haleluya. Kuna zaidi ya unavyowaza. Kuna zaidi ya unavyoona. Kuna zaidi ya unavyoona. Kuna zaidi. Kuna zaidi. Kuna zaidi ya unavyoona. Kuna zaidi ya unavyowaza. Kuna zaidi. Kuna zaidi ya unavyowaza. Na kuna mtu unawaza kabiashara kako kwamba ni kabiashara tu ambako utahudumia tu watu wachache, lakini Mungu laiti angekuonyesha mambo makubwa aliyokuandalia ya kwamba hiyo biashara itakuwa kwenye level ya kimataifa, na kuambia ungeanza kupanua mahali pa hema yako, ungeanza kufikiri zaidi ya unavyoona. Kuna zaidi ya unavyoona. Kuna zaidi ya unavyoona. Na mimi nataka usemeshe moyo wako usiku wa leo ya kwamba kuna zaidi ya ninavyoona. Kuna zaidi ya ninavyoona. Semesha moyo wako usiku wa leo. Semesha biashara yako, semesha kampuni yako, semesha taasisi yako ya kwamba kuna zaidi ya ninavyoona leo. Oh, karabasaya. Kuna zaidi kwenye kesho yangu, zaidi ya ninavyoona leo. Kuna zaidi ya ninavyoona. Na mimi nataka nione ukiandika hapo ya kwamba kuna zaidi ya ninavyoona. Kuna zaidi ya ninavyofikiri. Kuna zaidi. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano huu. Ni nani angemwambia kwa mfano mbunge mmoja anaitwa Baba Levo na ni mbunge wetu wa Kigoma. Nani angemwambia miaka ile anapiga mabongo flava? Nani angemwambia kwamba atakuwa mheshimiwa na ataingia bungeni? Na nani alitarajia kwamba mtu kama yule ambaye ni chawa angeingia bungeni na mjengoni? Kwa hiyo wakati mara kitambi chake anakionyesha mtandaoni, Mungu alikuwa ameandaa mambo makubwa mbele yake kuliko zaidi ya anavyoona na zaidi alivyowaza na zaidi ya anavyowaza. Na ndio maana niko hapa kukueleza hata wewe ya kwamba kuna zaidi ya unavyoona, kuna zaidi ya unavyoona, kuna zaidi ya unavyoona. Kuna mambo Mungu amekuandalia ambayo macho yako hayajawahi kuona na masikio yako hayajawahi kusikia. Kuna zaidi ya unavyoona. Kuna zaidi ya unavyoona. Angalia kitabu cha Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza, ule mstari wa 18. Angalia Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wa 18, ni kuonyesha kitu kingine pale. Waefeso 1:18 anasema hivi: macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa tumaini la mwito wake, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kumbe moyo una macho. Una macho ya nje, alafu una macho ya ndani. Na ndio maana ni muhimu sana kuombea macho yako ya ndani yaweze kufunguka. Kwa sababu kuna wakati macho yako ya nje yanaweza yakakudanganya. Na kuna mwimbaji mmoja aliimba, nipe macho nione, macho nipe macho nione sawa sawa, nipe macho nione, macho nipe macho nione sawa sawa. Alafu anasema kuna wakati macho yake ya ndani, ya nje yanaweza yakaona kushindwa na macho yake ya nje yakamdanganya. Anaomba ya kwamba Mungu, nipe macho ya ndani niweze kuona. Na mwezi huu wa 8 Mungu afungue macho yako ya ndani yaweze kuona, kwa sababu macho yako ya nje yanakudanganya. Macho yako ya nje yanaweza yakakudanganya. Mungu afungue macho yako ya ndani. Na natamani iwe ni agenda ambayo utaiombea kwenye mwezi huu wa 8, ya kwamba Mungu fungua macho yako, macho yangu ya ndani. Na mwimbaji mmoja aliimba, fungua macho yangu, fungua macho yangu nione. Aliimba kwamba Mungu fungua macho yangu ya ndani, fungua macho yangu ya ndani, fungua. Na mimi nakuombea usiku wa leo, Mungu afungue macho yako ya ndani katika jina la Yesu. Wakati macho yako ya nje yanakueleza kwamba hapa ndiyo mwisho, macho yako ya ndani yaone yale mambo makubwa ambayo macho yako hayajawahi kuona na wala masikio yako hayajawahi kusikia. Mungu afungue macho yako. Mungu afungue macho yako. Mungu afungue macho yako. Nataka tutazame kipengele hiki siku ya leo kwa kuangalia jambo moja ambalo lina vipengele 7 ndani yake. Na mimi nataka kuona ukiandika na ukinisikiliza kwa utulivu mkubwa sana. Tuna jambo moja siku ya leo ambalo lina vipengele 7 ndani yake. Na hilo jambo ni hili: unachokiona leo sio picha nzima ya maisha yako. Unachokiona leo sio picha nzima ya maisha yako. What you see today is not a full picture of your life.
is a part of your life. It's not a full picture of your life. What you see today in your career, in your marriage, is not a full picture. Sio picha nzima ya maisha yako. Unachokiona leo sio picha nzima ya maisha yako. What you see today, na sijajua unaona nini kwenye maisha yako. Ukiangalia biashara yako unaona nini? Ukiangalia kipawa chako unaona nini? Ukiangalia ndoa yako unaona nini? Ukiangalia mahusiano yako unaona nini? Nimetuma kukuambia kwamba unachokiona leo sio picha nzima ya maisha yako. Angalia kitabu cha Marko sura ya 5. Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka ule mstari wa 29. Turudi kwenye stori ya yule mama aliyekuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Biblia anasema hivi: na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Nataka tumwangalie huyu mama tena usiku wa leo. Amepita kwenye hii changamoto ya kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12, na amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo mpaka akiba yake ya mwisho. Biblia anasema haikumfaa kitu. Na ile shida ya kutokwa na damu ilifika mahali ikageuka kuwa msiba. Changamoto yako haijageuka bado kuwa msiba. Vita yako bado haijageuka kuwa msiba. Huyu mama, shida ya kutokwa na damu ilifika mahali ikageuka na kuwa msiba, na sio msiba mdogo, msiba mzito sana. Kwa hiyo kwa miaka 12, 24/7, masaa 24, alichokuwa anakiona ni damu tu zinazotoka ambazo hazikauki. Akiamka asubuhi anachoona ni damu, mchana anachoona ni damu, usiku anachoona ni damu. Hata akijitahidi kujichanganya na watu anachoona ni damu. Ile damu ilikuwa haikauki, sio mchana na sio usiku. Alichokuwa anakiona ni damu, na alikuwa anaumia, alikuwa anaumia. Na ukisoma hii story, baada ya Yesu kumponya anamwambia, binti yangu, binti yangu, umesamehewa dhambi zako. Ameenda akiwa ni mwanamke, lakini baada ya kuponywa, kumbe huyu mwanamke alikuwa ni binti, na vijana wa leo wanasema ni piskari. Huyu binti, huyu mama, kumbe alikuwa ni kabinti kazuri, lakini ule msiba ulimzeesha kiasi ambacho alionekana mwanamke. Na yeye alitamani kuolewa, na yeye alitamani kuwa na mahusiano, lakini nani anamchumbia mtu ambaye anatokwa na damu? Na kwa miaka ile ukiwa na shida ya namna hii ulikuwa unatengwa na watu. Kwa hiyo huyu mwanamke alitengwa na watu, moyoni anaumia, na kila anachoona kwenye maisha yake anaona tu damu ambayo haikauki, Anaona matone ya damu, anaumia kwenye moyo wake, lakini hana cha kufanya. Anasikia maumivu kwenye moyo wake, lakini hana cha kufanya. Na wewe inawezekana unachoona ni hasara, unachoona ni vita isiyoisha, unachoona ni uchumi wako kushuka, moyo wako unaugua na hakuna anayejua maumivu yako. Huyu mwanamke hakuna aliyemtia moyo, hakuna aliyemwambia ya kwamba mwanamke jitie moyo, kesho yako ni njema. Hakuna aliyemtia moyo. Oh, asante Yesu, Mungu ameniinua kukutia moyo ya kwamba hata kama unaona hasara, hata kama unaona kansa, hata kama unaona biashara yako inaenda kufa, hata kama unaona maisha yako hayaeleweki, oh, nimetumwa kukueleza usiku wa leo ya kwamba hicho unachoona sio picha nzima ya maisha yako, ni sehemu tu ya maisha yako, lakini sio picha nzima ya maisha yako. Na huyu mwanamke alichokuwa anaona, ile damu isiyokauka aliyokuwa anaiona, oh, haikuwa picha nzima ya maisha yake. Na kuna watu walimcheka kwa sababu ya wanachoona leo kwenye maisha yake. Kuna watu walimtemea mate kwa sababu ya wanachoona leo kwenye maisha yake. Kuna watu hawakumsalimia kwa sababu ya wanachoona leo kwenye maisha yake. Oh, kuna watu ambao walimtenga kwa sababu ya wanachoona leo kwenye maisha yake, lakini hawakujua ya kwamba hiyo hali anayoipitia, oh, sio picha nzima ya maisha yake, sio picha nzima ya maisha yake. Inawezekana na wewe umetengwa, inawezekana na wewe umekataliwa, inawezekana wanaokuona leo, oh, hawakusalimii, hawaoni kama kuna kitu chochote cha maana kinaweza kutoka kwenye maisha yako. Inawezekana wanaokuona leo hata kwenye vikao vyao hawakukaribishi, hata wakiwa na mambo ya kufanya hawakushirikishi. Oh, usikate tamaa. Risandarabako, hawajaona picha nzima ya maisha yako. Leo unatokwa na damu, lakini kesho Mungu anakuponya. Leo unakataliwa, lakini kesho Mungu anakupa kibali. Leo maisha yako hayaeleweki, lakini kesho maisha yako yatakuwa na heshima. Wako wapi washindi usiku wa leo wanaosema nachoona leo sio picha nzima ya maisha yangu? Mnachokiona leo kwenye maisha yangu, mnachokiona leo kwenye ndoa yangu, mnachokiona leo kwenye uzao wangu, oh, risaka, oh, sio picha nzima ya maisha yangu, sio picha nzima ya maisha yako dada, sio picha nzima ya maisha yako mama. Acha waendelee kukudharau, acha waendelee kukuona huna maana, acha waendelee kukuona ufai. Oh, kesho yako watakusalimia kwa heshima. Kesho yako Mungu atakupa jina tena. Kesho yako Mungu atawarudisha wale waliokukataa. Kwa nini? Unachokiona leo sio picha nzima ya maisha yako, sio picha nzima ya maisha yako. Haleluya. Na ndio maana huyu mama, pamoja na kwamba masaa yote 12, masaa 24, akiamka akilala, macho ya nje yanaona damu, macho ya nje yanaona ripoti ya madaktari kwamba shida yako haiwezi kupona. Macho ya nje yanaona. Alifika mahali aliposikia habari za Yesu, macho ya moyo wake yakatiwa nuru, akaona mambo makubwa ambayo Mungu ameyaandaa kwenye kesho yake. Na huyu mama akajisemea, nikigusa tu pindo la vazi nimepona. Kwa nini? Kuna kitu alichoona kwenye kesho yake, kuna kitu alichoona. Na mimi natamani macho ya moyo wako yatiwe nuru usiku wa leo, uweze kuona jambo kubwa ambalo Mungu ameliandaa mbele yako, uweze kuona mambo makubwa ambayo Mungu ameyaandaa kwenye kesho yako, uweze kuona mambo makubwa ambayo Mungu ameyaandaa kwenye biashara, Kwenye kesho yako. Wako wapi washindi wanaosema kesho yangu ni njema, kesho yangu ni nzuri, kesho yangu ni ya heshima? Punga mkono pamoja nami usiku wa leo, pigie Bwana makofi mazuri na vigelegele. Na kuna dada, nguvu za Mungu zinashuka juu yako. Unaposikia neno hili, kuna kitu ghafla ni kama vile kimeingia kwenye moyo wako. Unasikia nguvu za Bwana na unasikia kunena kwa lugha. We nena tu kwa lugha. Rekataya na mandera rizobakataya ria mande kobakatia ndaradabosaya rendo radabashaka. Maandiko yanasema kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Na Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, maana yeye anayajua mawazo ya Mungu. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu anajua hata mafumbo ya Mungu, yeye anayajua. Na ndio maana hata kama huelewi, wewe nena kwa lugha. Acha Roho Mtakatifu aombe ndani yako. Hata kama unaona giza kwenye leo yako, nena kwa lugha. Acha Roho Mtakatifu aombe ndani yako. Yeye anayajua mafumbo ya Mungu. Yeye anajua yale mambo makubwa ambayo Mungu amekuandalia. Oh, risandarabakoria rendo ranamandia dabakora rekozikataya na mandera reba kando rabasira rindo radabashaka. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha mahali ulipo. Fungua sauti yako, nena kwa lugha. Rekataya mazobaradia na mashata rikandoga daradabashata o rebasaya rimandoko zikata rimandoko pakatereba rikamakatere ya namashaka o radabashata remakataya ndora rianamando rakata handora dabashikata. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Oh, nguvu za Bwana zinashuka juu yako usiku wa leo. Kesho yako ni ya heshima, kesho yako ni njema, kesho yako ni ya baraka, kesho yako ni ya heshima. Oh, risanda bakoriandere bashantaradabosika. Oh, risakatarabashaka. I put you in front of my melody. You are all that matters. You are all that matters. I'll make room for two. You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters. Oh, oh, eh, oh, eh. You are all that matters. Oh, eh, oh, eh. Kanda bashatarabusiki. I feel the presence of God. Nasikia uwepo wa Mungu usiku wa leo. Nasikia upako usiku wa leo. Nasikia upako. You're too faithful to fail me. You're too faithful to disappoint me. You've proven yourself in my life, and I come to realize you're too faithful to fail me. Oh, you are who you are yesterday, today, forevermore. What you say is what you do. You never fail, you never lie. Faithful to the end. Faithful God, I worship you. I worship you. You're too faithful to fail me. You're too faithful to disappoint me. You proven yourself in my life, and I come to realize You're too faithful to fail me. Oh, sharararararamasiriribushaka. Rirarabashandiriribusiarararabashaka. Renanandairerebosi kananananderararabash. Oh, ribana na mandera rararabosi kate arararabashaka. Kuna zaidi ya unachoona. Kuna zaidi ya unachoona. Unachoona leo sio picha ya mwisho ya maisha yako. Na nimekuambia kwenye hili jambo la kwanza tuna vipengele 7, na nitajitahidi nikutajie vyote haraka haraka. Na ninaomba uandike jambo la kwanza. Jambo la kwanza, usihukumu maisha yako kwa sababu ya hali yako ya sasa. Usihukumu maisha yako kwa sababu ya hali yako ya sasa. Maisha haya ninapita tu, hali hii ya sasa ni ya muda tu, ushindi wangu ukaribu na mtetezi wangu yu hai, silalamiki wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa, imani yangu iko kwenye kipimo, najua nitapita tu, siogopeshwi na mapito ninayoyapitia, na mwamini yule aliyeruhusu nipite, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Usihukumu maisha yako kwa sababu ya hali yako ya sasa. Angalia kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 na ule mstari wa 18. Wakorintho wa pili sura ya 4 na ule mstari wa 18. Maandiko yanasema hivi. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 18 anasema hivi: tusiviangalie vinavyoonekana. Tusiviangalie. Ngoja nikusomee na kwenye Kiingereza. Tusiviangalie vinavyoonekana. Usiviangalie vinavyoonekana. Usiviangalie vinavyoonekana. Mwambie jirani uliyekaa naye, mwambie usiviangalie vinavyoonekana. Mwambie na mwingine tena, usiviangalie vinavyoonekana. Kiingereza anasema, while we look not at the things which are seen, while we look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporary, but the things which are not seen are eternal. Anasema tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda, bali visivyoonekana ni vya milele. Kwa hiyo hiyo hali unayoiona leo siyo ya milele, ni ya muda tu.
Hali hii ni ya muda tu. Hali hii, oh, hiyo hasara ni ya muda tu. Hao wanaokukataa leo ni kwa muda tu. Hao wasiokuelewa leo ni kwa muda tu. Huo ugonjwa ulionao ni wa muda tu. Usiyahukumu maisha yako kwa sababu ya kitu ambacho ni temporary. Hiyo vita ni ya muda tu. Usijikatae na kukata tamaa kwa sababu ya kitu ambacho ni temporary, kinapita. Na ndio maana Daudi anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Manake kwenye bonde ni mahali unapita. Bonde ni kitu cha temporary. Bonde ni kitu cha temporary. Na kuna mtu unawaza kujiua, unataka ujiue kwa kitu cha temporary. Kitu cha temporary. Mtumishi, wewe hujajua tu, madeni nilionayo. Wewe ni kitu cha temporary, kitaisha. Mtumishi, wewe hujajua tu namna navyochumbiwa na kuachwa. Wewe ni temporary. Usiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Na ni vitu gani hivyo visivyoonekana? Vile ambavyo Paulo amesema ya kwamba ni mambo makubwa ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao, mambo ambayo masikio hayajawahi kusikia na macho hayajawahi kuona. Yatazame hayo, yaangalie hayo, usiangalie kitu cha temporary. Maandiko yanasema yale yanayoonekana ni ya muda, ni ya muda. Jambo la kipengele cha pili, andika. Kipengele cha pili, andika: Mungu anaona kile ambacho wewe bado hujakiona. Mungu anaona kile ambacho wewe bado hujaweza kukiona. Mungu anakiona. Angalia Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 16 na ule mstari wa 7. Samueli wa kwanza 16 na ule mstari wa 7. Biblia anasema hivi, mstari wa 7. Anasema hivi. Anasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Kwa hiyo Mungu anaweza akaona kile ambacho wewe hujaona. Na ndio maana jifunze kuimba wimbo, natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, kuona kwangu kufanane nawe, kuona kwangu kufanane nawe siku zote za maisha yangu. Ukiangalia hata mtumishi wa Mungu Samueli alikuwa haoni Mungu anachoona. Samueli alikuwa anatazama macho, lakini Mungu anaona ndani. Na ndiyo maana Mungu alikuwa anaona, alikuwa anamuona Daudi kama mfalme, wakati Daudi mwenyewe anajiona kama mchunga kondoo, na wakati familia yake inamuona kama mchunga kondoo, lakini Mungu alikuwa anamuona kama mfalme. Na ndio maana ukienda kwa Gideon, malaika anaposhuka kwa Gideon kwenye lile shinikizo, anamwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Manake Mungu alikuwa anaona kitu ambacho Gideon hajakiona bado. Alikuwa anaona. Na ndio maana kile unachoona wewe sicho Mungu anachoona. Sicho Mungu anachoona. Na ndio maana ni rahisi sana mwanadamu kuona udhaifu wako, Lakini Mungu akaliona kusudi la Mungu au kusudi kubwa aliloliweka kwenye maisha yako. Wakati wanadamu wanaona udhaifu, wanadamu wanaona udhaifu. Huyu ana kiburi, huyu ana jeuri, huyu ana hasira, huyu anajiona. Wanadamu wanaona udhaifu, lakini Mungu anaona kusudi kubwa alilonalo juu ya maisha yako. Na Mungu ana kusudi kubwa ameliweka kwenye maisha yako. Ana kusudi kubwa ameliweka kwenye maisha yako. Kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu, andika kuna njia hata wakati wewe huoni njia. Kuna njia hata wakati ambao wewe huoni njia, kuna njia. Angalia Isaya 43 na ule mstari wa 19. Isaya 43 na ule mstari wa 19. Kuna njia hata wakati ambao unafika kwa jinsi ya kibinadamu huoni njia, Mungu anaona njia. Kuna njia ipo, hata kama wewe huioni, njia ipo. Isaya 43:19 anasema hivi, ule mstari wa 19 anasema, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Kwa hiyo wakati wewe unaona jangwa, Mungu anaona njia. Wakati wewe unaona jangwa na giza, Mungu anaona njia. Wakati wewe ukitazama kwenye biashara unaona jangwa. Ukiangalia kwenye ndoa yako unaona jangwa. Ukiangalia kwenye mahusiano yako unaona jangwa. Mungu anaona njia. Anasema nitafanya njia hata jangwani, hata jangwani. Manake wakati wewe unaona jangwa, hata kwenye hilo jangwa Mungu anaweza kufanya njia. I prophesy to you in this evening, Mungu akufanyie njia mahali ambapo wewe huoni njia. Mungu akufanyie njia kwenye jangwa lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jambo la nne, kipengele cha nne, usiogope kwa sababu ya kile unachokiona leo. Don't fear. Do not fear because of what you see. Usiogope kwa sababu ya kile unachokiona. Unachokiona leo kisikuogopeshe. Na ndio maana wenzetu watatuwekea huo mstari. Paulo anasema nayafurahia mateso nilionayo sasa. Nayafurahia mateso nilionayo sasa. Kwa nini Paulo anafurahia mateso aliyokuwa nayo? Ni kwa sababu kile alichokuwa anakiona hakikumuogopesha. Alikuwa anaona kitu cha zaidi ndani ya mateso anayoyapitia, na kile alichokiona katikati ya mateso anayoyapitia ndicho kilichomfanya ayafurahie mateso yake. Usiogope kwa sababu ya kile unachokiona leo. Angalia Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 6 na mstari wa 16 mpaka wa 17. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 16 mpaka wa 17. Angalia anachosema pale. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule. Biblia inasema Bwana akamfumbua macho yake yule mtumishi, naye akaona, Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Hii ni habari ya Elisha alipovamiwa na majeshi yaliyobeba silaha na magari ya moto ya vita. Na Gehazi alipotoka nje akakuta kile kilima chote kimevamiwa, na akarudi kumwambia Elisha, Elisha tunakufa, Elisha tunakufa. Elisha anamwambia kwa nini? Ambia wewe unalala huku, tumevamiwa, kuna watu wana silaha, wana magari ya moto. Elisha akamwambia usiogope, usiogope, kwa sababu walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Gehazi akasema, Elisha, wewe unasema hivyo kwa sababu hujaona. Laiti kama ungetoka nje uone nilichoona, usingesema hivyo. Elisha akasema, Mungu mfungue macho aone. Saa hiyo hiyo macho yake yakafunguka, akaona namna ambavyo Elisha analindwa na magari ya moto na farasi. Gehazi akasema, kiru kiru, kumbe Elisha analindwa hivi. Lakini Elisha alimwambia usiogope, usiogope. Na kuna wakati unahitaji Mungu abadilishe macho yako ya kiroho au ya moyo wako na sio mazingira yako. Kuna wakati Mungu habadilishi mazingira, ila anakufungulia macho uweze kuona alichokuandalia. Na kuna watu wengi wanaomba Mungu badilisha mazingira. Shida sio mazingira, shida ni kile unachoona kwenye moyo wako. Unaona nini? Jambo la tano, kile kinachoonekana kuwa mwisho wako kinaweza kuwa mwanzo wako. Kile kinachoonekana kuwa mwisho wako kinaweza kuwa mwanzo wako. Na nitaishia kwenye hili jambo la tano, tupate nafasi ya kuomba, tutaendelea tena kesho. Kile kinachoonekana kuwa mwisho wako kinaweza kuwa mwanzo wako. Yusufu alipotupwa gerezani kwenye Mwanzo 39, Biblia anasema baada ya huyu mke wa Potifa kumtamani Yusufu na Yusufu akamkataa, huyu mama alikamata mavazi ya Yusufu na akaanza kujiliza. Potifa alipokuja, huyu mama anamwambia, ina maana ndo umetuletea kijana ili anidhihaki, ameingia chumbani kwangu akataka kunibaka. Pia sema Potifa akakasirika, akamchukua Yusufu akampeleka gerezani. Na Potifa alikuwa ni mkuu wa majeshi. Kwa unaweza ukaelewa, ukipelekwa gerezani na mkuu wa majeshi sio rahisi sana kutoka. Na kwa Yusufu gereza lilikuwa ni kama vile ndiyo mwisho wake, na wanadamu walikuwa wanaona kama vile ndiyo mwisho wake, lakini Mungu alikuwa anaona kwamba gereza hilo Yusufu ndiyo mwanzo wa habari yako. Na huyu mama kule kutokwa na damu, inawezekana waliona kama vile ndiyo mwisho wa habari yake, lakini kule kutokwa na damu kulikuwa ndiyo mwanzo wa hadithi ya maisha yake kuandikwa. Na huyu mwanamke asingekuwa anatokwa damu, asingeandikwa hata kwenye Biblia. Kwa hiyo kule kutokwa na damu kulikuwa ndiyo mwanzo wa habari yake kuandikwa, ulikuwa ndiyo mwanzo wa maisha yake. Yusufu kupelekwa gerezani, kule gerezani ndiyo alipokutana na mnyweshaji wa ikulu na akapata connection ya ikulu. Kwa hiyo usiogope hicho unachokiona kama vile ni mwisho wako, usiogope. Mungu anaweza akakitumia kuanza upya na kuandika hadithi ya maisha yako kwa upya kwenye maisha yako. Nami nataka niombe kwa ajili yako, macho ya moyo wako yatiwe nuru, yatiwe nuru. Lakini pia yale mambo makubwa ambayo Mungu amekuandalia akufunulie upate kuyaona, lakini pia ayaachilie kwenye maisha yako kwenye mwezi huu wa 8 uweze kuyapokea. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana, anza kuomba mahali ulipo, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Randa basakanda rabashaka rikondorobosika kandereba. Fungua sauti yako, omba. Nataka kuona kila mtu ukiomba. Nataka kuona kila mtu ukiomba usiku wa leo. Nataka kuomba kila mtu ukiomba usiku wa leo. Rimanda basondo robo shindiri andarabasa. Renda bakariando rabasikandia basaya. Rikamando robokora basikandara basaya. Enda rabakandozi kataya dabashaka. Rekababosikata. Rekando rabakasika. O ribababo shetera andora dabasi ikanda rabakora dia ikikandora bakatika mandora bakasira. Fungua sauti yako, omba. Fungua sauti yako, omba mahali ulipo. Rekabakozikata rekamakozi adabashata rekamando kataya dabashata. Mungu, katika jina la Yesu, fungua macho yake e Bwana, apate kuona yale mambo makubwa uliyomwandalia e Bwana kwenye kesho yake, uliyomwandalia e Bwana kwenye kesho ya biashara yake, kwenye kesho ya ndoa yake. Fungua macho yake usiku wa leo, fungua macho yake usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. O risamandere bashata rekando zikata endaradabashererebosika rikababosaya. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Roho Mtakatifu anakufunulia hata mafumbo ya Mungu. Reba kandora saka reba kandora sira rikororoboshata rikararabakorobosira rekararabakorianda ribabosaka rekamandereboshata. Imeandikwa, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Nami ninaomba katika jina la Yesu, macho ya moyo wako usiku wa leo yatiwe nuru katika jina la Yesu, yatiwe nuru katika jina la Yesu, uweze kuona yale mambo ambayo macho yako hayajawahi kuona na masikio yako hayajawahi kuona, yale mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao katika jina la Yesu Kristo. E Mungu liye hai, usiku wa leo ninamwombea mtoto wako, amekata tamaa kwa sababu ya leo yake, amejikatia tamaa. E Bwana, alikuwa ni muombaji, alikuwa anafunga na kuomba, lakini leo e Bwana hawezi kuomba tena, amevunjika moyo, amechoka, moyo wake umechoka. Ninaomba e Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwenye mwezi huu wa 8, katika jina la Yesu, e Bwana, oh, mfanyie e Mungu kwenye maisha yake mambo ambayo macho yake hayajawahi kuona na masikio yake hayajawahi kusikia. Mungu, mwezi huu wa 8, fanya kwenye maisha yake, fanya kwenye biashara yake, fanya kwenye ndoa yake, fanya kwenye uchumi wake. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, ribo satarabashata, na mtoto wako huyo akashuhudie mwezi wa 8, akashuhudie e Bwana, akashuhudie mambo ambayo macho yake hayajawahi kuona na masikio yake hayajawahi kusikia, yale mambo uliyomwandalia kwenye kesho yake, yale mambo e Bwana uliyomwandalia kwenye kesho yake, katika jina la Yesu Kristo. Nami nasimama kinyume kabisa na nguvu za giza na nguvu za mapepo katika jina la Yesu. Ninasemesha e Bwana hiyo roho ya magonjwa, hiyo roho ya hasara, katika jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, Toka, achia, funguka usiku wa leo, funguka usiku wa leo. Pokea uponyaji wako usiku wa leo katika jina la Yesu. Pokea kibali usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Oriba sandarabashata ribosata, ninatamka pambazuko lako litokee kwenye maisha yako. Ninatabiri asubuhi yako itokee kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Thank you Jesus. Shika sadaka yako nzuri. Shika sadaka yako nzuri. Kumbuka neno Mungu alilosema na sisi leo kwamba kuna vitu ambavyo macho yetu hayajawahi kuona na masikio yetu hayajawahi kusikia. Mwambie Mungu, ninapotoa hii sadaka usiku wa leo, naomba ukanifanyie vitu ambavyo masikio yangu hayajawahi kusikia na macho yangu hayajawahi kuona. Toa hiyo sadaka ya leo kinabii. Na kesho pia tutakuwa na sadaka maalum ambayo tutaielekeza kwenye maandalizi ya kongamano. Kwa hiyo hakikisha unatoa sadaka ya kinabii. Nyanyua hiyo sadaka, niombe. Mungu, katika jina la Yesu, ikubali dhabihu na sadaka hii ambayo mtoto wako anakutolea usiku wa leo. Nami naomba e Bwana, sawa sawa na neno lako, mfanyie vitu kwenye mwezi wa 8 ambavyo macho yake hayajawahi kuona na masikio yake hayajawahi kusikia. In Jesus mighty name. Na wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Kama mmebarikiwa, nipungie mkono, pungie mkono, niandikie tu hapo, mwalimu nimebarikiwa, na niandikie hapo ulichojifunza leo. Niandikie hapo ulichojifunza leo. Nataka nione ulichojifunza leo, niandikie hapo kwenye comment. Niandikie hapo kwenye comment ulichojifunza leo, na niandikie tu hapo, mwalimu nimejifunza kitu kikubwa leo, mwalimu nimekuelewa, alafu niandikie hapo ulichojifunza. Na nikukumbushe kwamba tuna kongamano mwezi wa 9 tarehe 11, 12 na 13, na ni kongamano la watu wote, ni kongamano la wabeba riziki wa familia. Na kongamano litaanza siku ya Ijumaa tarehe 11 mwezi wa 9, na Ijumaa tutaanza saa 9 mpaka saa 2 kamili usiku. Lakini pia Jumamosi tarehe 12 kongamano litaanza saa 4 asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni. Na tarehe 13 ambayo ni Jumapili, siku ya mwisho, kongamano litaanza saa 9 kamili jioni mpaka saa 2 kamili usiku. Na kongamano litafanyikia pale kwenye ukumbi wetu wa Suma JKT Mwenge. Ni kuombe sana wewe uliyeko hapa Dar es Salaam, uliyeko mkoani na nje ya nchi, panga kuhudhuria kongamano hili. Panga kuhudhuria kongamano hili na maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Lakini pia jambo lingine ni kuombe like video hii na share link kwenye magrupu yako yote, wakaribishe na watu wengine. Na mimi nataka kuona kesho, karibisha watu wawili kesho. Nenda kashuhudie watu wawili, wakaribishe kwenye ibada watu wawili kesho. Nakupa hii assignment, nenda katafute watu wawili wahubirie ili waweze kuungana pamoja nasi kwenye ibada ya siku ya kesho. Lakini jambo la mwisho, kama huja subscribe kwenye YouTube channel hii, hakikisha una subscribe. Na jambo la mwisho kabisa, bado tuna upungufu kwenye bajeti ya kongamano, na bajeti ya kongamano ni milioni 34, na tunamwamini Mungu kwamba tutaipata, na tuna upungufu bado wa kama milioni 12 hivi. Tuna upungufu wa milioni 12. Kwa ni kuombe sana, kisha unapanda mbegu yako kwa ajili ya kuwezesha kongamano. Teka hizo baraka za Bwana kwa kuwezesha kongamano. Unaweza ukatuma sadaka yako kwenye namba ambazo wenzangu watakuwekea hapo. Ukishatuma hiyo sadaka, tuandikie kwamba hii ni sadaka yangu ya kongamano. Na kama una sadaka ya siri, kama una sadaka ya siri kwa ajili ya kongamano au kwa ajili ya kile Mungu alichokufanyia, unaweza ukaniandikia kwenye WhatsApp yangu, niandikie kwamba mwalimu, na sadaka yangu ya siri, na nitakuombea. Niandikie kwenye namba 0752 22 8780. Na kwa wale mlioko nje ya nchi, start with our passcode 2 Plus 255 7 5 222 8780. Plus 255 7 5 222 8780. Write for me through my WhatsApp. Usipige simu, niandikie kupitia WhatsApp na tutaomba pamoja na nitakupa maelekezo ya kuachilia hiyo sadaka. Basi Mungu wangu akubariki na nikutakie baraka za Bwana, na karibu kwa ajili ya kutoa sadaka wakati ukiwa unaendelea kuabudu pamoja nasi, na tukutane tena kesho kuanzia saa 4 kamili usiku. Amen.